Hapana ndugu yangu journaliste, ni kusema kwamba sisi hatuna ubaya na Wanyamulenge, hapana. Wakati waliingia muinchi ya Kongo kama wa refugee, na wakati walikuwa na député ambaye tumemchagua na sauti nyingi, alikuwa anaitwa député Gisaro, ambaye leo mtoto wake ni ministre. Sisi tulimchagua na sauti nyingi sana, na sisi hatuna shabaha ya kuishi na Wanyamulenge kwa ubaya, hapana. Ila hao ndio watu wabaya, hao ndio watu wabaya. Tukiongea leo magharibi, ikifika asubuhi hao wanaanza massacre. Lakini sisi leader Bitakwira hajawahi kufanya massacre. Moise Nyarugabo, Azarias Ruberwa, Samatama, Makanika ni watu ambao washakucha kufanya massacre katika nchi hii na province hii. RCD Goma walimeua wakongomani ngapi? Zaidi ya milioni 12. Na mpaka hivi wanaua watu Goma. Haujatembea kwenye plane ya uangalie massacre ambao unaona watu wanatiatia vitoto vya makaburi pale. Hiyo ni massacre ambao RCD Goma imefanya. Leo umegeuza nasema kama wanajiita wanani? Wanajiita wanani? Mimi nakuuliza kwamba sio watu wazuri. Sisi hatuhitaji kuishi nao kwa ukabila au kwa kuishi kwa chuki. Hapana. Tunaishi nao, tunapendana, kwamba hatungependana kama hatutumiki nao. Na kama tuishi nao katika mji wa Uvira, Fizi na Mwenga, lakini tunaishi nao vizuri. Ni kusema kwamba vikwazo Umoja wa Mataifa namtakia kwa Mheshimiwa Justin Bitakwira Bihona Hai, ni kusema kwamba ni kutafuta kuleta chuki ambayo haikukua iendelee kufufuka ikue, kwa sababu sisi tumepoteza wazazi wetu na hawa watu ambao unasema kwamba Wanyamulenge, hapana, sio Wanyamulenge, ni Wanyarwanda ambao wamekuja kuwa wa refugee hapa kwetu Mulenge hapa. Umesikia? Sisi wa leader ambao tunaongea kama sisi tuna haki ya kuongelea mambo yetu sisi, na sisi hatuwezi hata kuongea. Na ninakwambia kwamba wakijawahi kufunga Bitakwira kule Kinshasa, wanataka hapa kinuki na kitanuka na kitanuka. Makucha tumeifanya hivi, lakini wakishafunga Bitakwira tutaifungua makucha yetu. Tunatua generali Yakutumba iko pale, Makanika iko nani, generali Makanaki iko pale, tunayua generali wa Sheke Bishambuke iko pale. Sisi hatuongei tena mambo ya kusema kwamba tunafichika. Sisi tunaongea kama malidere wa Kongo na malidere wa hapa Uvira, na tuwezi kuogopa kusema mambo ya kweli. Justin Bitakwira ni sisi tumemtumana aende kusema maneno ya hapa kwetu, ya hizi territoire tatu ambazo ni mitaa. Haongei kwa maneno yako masiara yake mwenyewe, kwa sababu Justin Bitakwira ameongea, nao wanafikiria kwamba kusema Umoja wa Mataifa wamfunge Justin Bitakwira. Sasa sisi malidere ambao wadogo wadogo utakuwaje kwetu wakati wamefunga Justin Bitakwira? Yaani sisi ni kukamata wanatupa ndani tu. Ndio sababu tunasema kwamba wakishafunga Justin Bitakwira, hakuna Mnyarwanda kupanda kumoto kwenda, hakuna kwenda Mugari, naoni hakuna kutumika huko, hakuna kwenda Fizi na Kabare na Walungu. Sisi tumesema kwamba Justin Bitakwira tumemtumana Kinshasa afanye kazi ambayo sisi wa raia wa Uvira na Mwenga na Shabunda na Itombwe tumemtumana, na tunaendelea kuishi na Wanyarwanda na Wanyamulenge vizuri, ambao wanajiita kwamba Wanyamulenge. Sasa sisi tumefanya massacre wapi? Tumefanya massacre wapi kuwaua Wanyarwanda? James de Kabara amesema kwamba hawa wamekuja kama wa refugee, na sisi Wakongomani tuna haki ya kusema. Hakuna mtu anaweza kukataa kusema kwenye nchi yake. Kama mimi ninaongea hapa, ninaongelea mtetezi wangu ambaye mimi ninamjua kwamba notable ananisemea kwa Kinshasa. Wakishamfunga sasa mimi nitasema. Na wakati wanasema sisi wanataka kumwechimdia Bitakwira wamfunge kwa sababu sisi malidere kidogo tusiongee, tutaongea. Waache tuishi na Wanyamulenge ambao tunaishi nao hapa Uvira kwa usalama na upendo. Lakini wakishapima kumfunga Justin Bitakwira, sisi walidere, na tunajua kwamba Wafuleru na Wabembe na Wanyindu na Warega pia tuna nguvu nyingi za kugombana vita. Tumeacha tu kufungua makucha kwa sababu tunataka upendo uendelee katika mji huu.
Mnasema kwamba mtazuia maONG zote kufanya kazi zao hapa, kwani maONG zinahusika nini na swala la kimakabila, bwana Sauzien?
Mimi nakwambia hivi, ONG zinakuja kufanya nini hapa? Wanakuja kujenga jenga manyumba na makanisa hapa, lakini misha yao ni kugabula nchi ya Kongo. Umenifuata vizuri? ONG haisaidii Wakongomani. Vilalo vimekatika, wamekisha kujenga vilalo kama ONG inakuja kusaidia. Lakini unawaona wanapita pita hapa, wanapita pita hapa, wanakuja kuleta yeo zingine group ya armée zenyewe ziko mumilima za kusambua Wakongomani. Wakongomani wanauawa siku kwa siku. Na hatutakaa kimya kuongea.
Kwa sababu sisi tunaongelea ardhi yetu. Wanafikiria kwamba sisi tutaenda tena Afrika Kusini. Hatutaenda Afrika Kusini, hapa tunapambana. Kinaeleweka hapa. Hatutaacha mwingine, tutaendelea kuongea. Sisi tunataka amani iwe. Wamwache Justin Bitakwira afanye kazi yake ya politiki. Moise Nyarugabo amekusha kuua Wakongomani wangapi? Na hawajawahi kumfunga. Azarias Ruberwa amefanya kuua Wakongomani, amefunga RCD Goma. Hawajawahi kufunga Azarias Ruberwa. Wale watu ambao wanaua Wakongomani, kwa nini hawafungi? Wanafikiria kufunga Justin Bitakwira ndio kuleta amani au ndio kuleta sasa conflit interne? Kwa sababu humu mwai mwingine Fizi na Itombwe na hapa Uvira kutaonekana vita kama vile Ethiopia, Somali. Watu wanaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Wakipima wajaribu tu. Tunaambia Umoja wa Mataifa, ukisubutu wewe Umoja wa Mataifa kama wazungu mfanye yenyu ambayo inahusika kule kwenye Ulaya, na Wakongomani wafanye ambayo inahusika katika nchi hii ya Kongo. Na tutaacha kuongea kwa sababu hii ni udongo ambao mababu zetu wametuachia. Sidhani kwamba umenisikia journalist. Hatutaacha kuongea. Na tunasema kama sisi wa leader ambao wanaangalia territoire tatu, na Luvumbu Kibambala, Samadari iko hapo na wanasauzie kwa hapa, naongea kama leader wa hizo kabila ambazo nasema kama wa leader. Unajua leader ni mtu ambaye anaongea kwenye kabila yake. Sisi hatuna ubaya na Wanyarwanda au Wanyamulenge. Kuna wengine Wakongomani ambao wanaishi Rwanda lakini wanachukuliwa vizuri. Hawajawahi kuambia Rwanda wapashie udongo. Lakini wao wanaomba udongo na tumekubali kuwapashia udongo kwa sababu wana sehemu ambao wanaishi na wanalima, wanafanya kila kitu ambacho wanahitaji.
Bwana Sauzie, leo ameitishwa Mheshimiwa Justin Bitakwira Bihona-Hayi kwenda kusamba mambo ambayo ameongea. Wewe kama mwananchi wa Kongo ungekuwa kwenye pembeni ya magistrat ambaye ataendelea kumsambisha Justin Bitakwira, nini kama ushauri unaweza kumpatia?
Mimi naweza kumpa Justin Bitakwira shauri gani?
Shauri ya nani magistrat ambaye atasambisha Justin Bitakwira?
Magistrat afanye kazi yake. Nimesema kwamba wazungu wafanye yao iliyokuwa Ulaya na sisi tufanye yetu ambayo inahusika hapa Kongo. Kwanza umemelikia Justin Bitakwira kwenda kumsambisha. Wamsambisha amefanya makosa gani? Justin Bitakwira hajawahi kuua hata panya. Justin Bitakwira hajawahi kuua hata kitu fulani. Hajawahi kufanya massacre. Nimesema Moise Nyarugabo na Azarias Ruberwa ni watu ambao wameua Wakongomani zaidi ya milioni 12. Hawajawahi kuwafunga na magistrat hajawahi kuwaitisha. Sasa leo wana influence le gouvernement congolais kusudi waitishe Bitakwira, kusudi carrière ya Bitakwira izidi kurudi nyuma. Na tunajua kwamba ni politiki ambayo, na kuna wazaidi wengine Wakongomani ambao wanajiunga na Wanyarwanda kwa sababu wanataka, kuna watu ambao wana njaa ya tumbo pia imeshakuwa katika kichwa chao. Hawafikirii watu wengine. Kuna Wakongomani zaidi wanakufa kila siku. Mama zetu wanakufa, watoto wadogo wanauawa. Nadhani ninyi wa journalist mnaona kwenye HTV. Lakini wazungu wanakaa kimya. Kliniki ya wazungu kumshtaki Bitakwira kwa sababu Bitakwira amekataa kunyamaza kimya ili wagawe Kongo. Na hii ambao wanajiita Wanyamulenge ni hapa ni kutaka kukamata nchi yote ya Kongo. Ni kumwambia magistrat na nchi yote ya Kongo kwa ujumla, Wakongomani wote ambao wanaishi Ulaya na Afrika Kusini na hapa Kongo kwamba hii kusema kwamba mfunge Justin Bitakwira, Justin Bitakwira ni clay ambayo imefunga Wanyarwanda wasifanye ambayo wanahitajika kufanya. Tunajua kwamba blocage ya Wanyarwanda ni Wafuliru, Wabembe, Wabembe na Wanyindu pia na Warega. Ndio blocage ya Wanyarwanda kutogaboa nchi ya Kongo, kwa sababu huko Kinshasa kuna mtu anaweza zuia Wanyarwanda wasigaboe nchi, lakini blocage ya tangu RCD Goma mpaka hivi tunajua kama blocage iko Msidi Kivu, na tunajua kwamba hizo kabila ambazo nimesema sisi tuko tayari, hatutaacha ardhi hii. Kama kugombana tuko tayari, na wakijaribu kumfunga magistrat afanye haraka haraka. Tunajua kwamba sasa hivi iko naongea kwenye tribunal huko Kinshasa, afanye harikisha mtoe Justin kule, kwa sababu hali ya Uvira itakuwa mbaya kwa sasa hivi. Niko naongea, sisi tunaongea kama leader wa hapa, na sauti tunaongea inaweza kuwa kidogo, sisi ni wadogo, lakini mambo yanaweza kuja kutokea nyuma mbele, inaweza kuleta hasara. Na wasiachilie kama watamfunga, tutafanya maandamano siku moja au tutafanya vita siku mbili, tutakuwa tunagombana sasa vile Somali, kila siku tunauana hapa. Yaani hakuna Mnyarwanda kutembea, hakuna mtu wa kutembea, hapana. Oni kuna kushirikile, muoni siku kuna kutoka. Yaani ni vita wa raia na serikali. Na tunaomba serikali ya Kongo, tunamwamini Felix Antoine Tshilombo Fatshi Béton, rais wa nchi ya Kongo, kwamba hawezi kumtraire bwana mheshimiwa Justin Bitakwira Bihona-Hayi. Ni leader ambaye anatetea nchi yake, na constitution ya pays inasema kwamba kila mkongomani wakati nchi inavamiwa na wanyazi au na watu ambao wasipowezekana wakongomani, kila mkongomani ana haki ya kuchukua silaha na kuweza kuitetea nchi yake.
Neno la mwisho kwa wananchi wa Kongo.
Neno la mwisho ni kusema kwamba wakongomani wote wa Fizi, Uvira, Mwenga na Shabunda na ujumla Kongo yote nzima, Justin Bitakwira Haongei kwa masiara yake, anaongea kama mtetezi, na watu wa Uvira wampende, na watu wa Uvira wako nyuma yake, na wakipima kugusa, ninaomba wakongomani wote wa province hii tushimame, tupambane na huyu hadui, kwa sababu wakishashika Justin Bitakwira sisi wadogo hatuko. Ndio sababu nimesema kila raia ambaye kuhapa, mwanamke, mwanaume, mtoto, awe imara kwa kuweza kupambana na hizi kabila ambazo zinakuja kuvamia nchi yetu ya Kongo.
Tunakushukuru.
Asante.
Ni Kibenge TV.